Yes, mambo vipi?
E bwana, poa, nakuaje mwandishi?
Fresh, mnatisha sana. Mnyama anaongoza ligi lakini yupo mbele kwa tofauti ya pointi moja, mnavimba.
E bwana, tunavimba sana, tupo kileleni bado tunaambia baadhi ya watu jamani, tuleteni majaketi, ni baridi kali sana pale kileleni. Kwa hiyo tunahitaji sana majaketi, tupo kileleni. Ndio hivyo ndugu mwandishi, tunavimba sana yani, tunavimba.
Lakini mwananchi anawapumulia.
Anatupumulia, anajua kwa pointi moja bado hatusumbui. Sawa, si mechi ya mwisho tunacheza na Singida na ni Singida Bigi. Kwa hiyo ina maana kwamba naweza nikasema wao wanasema mzito, lakini nyepesi sana kwetu sisi.
Wao mechi ya mwisho wanaenda kucheza na Fountain Gate.
Ni wabovu.
Lakini wewe unaonekana unapata matokeo kwa kusuasua.
Hapana, ujue hii ni ligi, sawa? Hii ni ligi. Kwa hiyo ina maana kwamba ni mechi ni ngumu zote, kwa sababu kila unaocheza naye pia anahitaji pointi, anahitaji pia atoke kwenye hatua aliyokuwepo apige hatua mbele. Kwa hiyo ina maana kwamba ni basi ndugu zetu wanasema oh, tunanunua si na nini magoli ya penalty. Hatimaye hata nao pia leo tunaona wamepata penalty na wameshangilia kabla penalty haijapigwa. Yale yale tu. Au sio bwana?
Yeah. Lakini si halali ya kwao.
Penalty ni halali kwa ile ya jana, sio halali ndugu mwandishi.
Wao wanasema sio halali.
Ile ni halali kwa sababu ilikopo mbili.
Yeah. Lakini mimi ni halali, it was clear penalty.
Ile ni halali. Mpira leo mimi naweza nikasema sijauangalia kwa sababu mimi siangaliagi mipira mibovu. Mpira leo mimi sijauangalia.
Kwa hiyo wale wa Yanga wanacheza mpira mbovu.
Mpira mbovu sana.
Mpira huo mbovu wanaocheza Yanga ndio huo huo unahukumu nyinyi kwa matokeo.
Unajua mpira leo, nikuulize kitu ndugu mwandishi. Ndugu mwandishi, nakuuliza kitu kimoja. Hivyo ukiwa unamiliki daladala zako saba na wewe pia unasimamia daladala saba, siku ukipanda hata kwenye daladala moja, daladala moja unapanda, unaweza ukalipa nauli?
Kwa nini usilipe?
Hawezi kulipa nauli kwa sababu ndio unasimamia, ndio unamiliki vile vyombo, unalipaje nauli?
Ya? Kwa hiyo maana yako nini usemi huo yani?
Yaani sawa sawa na unatoa hela mfuko wa shati unaweka mfuko wa suruali, unajibia mwenyewe. Na maana kwamba ulijua kabisa mpira leo utakuwa mbovu. Mpira Yanga asilimia nyingi. Mtu asio t-shirt mdhamini ni GSM, unaendaje kuangalia mpira kama huo?
Ya? Si mdhamini tu.
Ile ni tawi, ina maana kwamba
Kuna mdhamini na mfadhili, vitu viwili tofauti hiyo.
ile ni tawi.
Yeah.
Yaani mipira ikiwa tawi siku zote wage siani, kwa sababu unakuwa ina maana kwamba inakuwa hamna motisha, ina maana mchezo unakuwa mbovu sana kama mpira wa leo.
Kwa hiyo nyinyi aliwafunga mara 4 mfululizo na nyinyi ni tawi la Yanga.
Hapana, sio tawi la Yanga. Kuna wachezaji pale kwa matusnichi, ndugu mwandishi. Wachezaji walikuwa matusnichi pale, ndugu mwandishi. Kwa hiyo ina maana kwamba wao mwenyewe walikuwa wanaona asilimia nyingi kabisa, ina maana kwamba marefa wanachukua mzigo, au sio bwana? Baadhi ya wachezaji pia walikuwa wanachukua mzigo kina Sedo. Wanafikiri hapa mzigo kwa pili wanaweza kutufunga. Hawezi kutufunga. Hawezi kutufunga.
Eh bwana, mimi ni Mula 28 hapa, nipo na wakusoma. So nilikuwa napiga naye story mbili tatu kutokana na matokeo ya timu yao vile vile na matokeo ya Dar es Salaam Africans.
Wa kusoma OG. Okay.
Eh bwana, na sign out hapa.
Tunaomba bwana majaketi, tupo kileleni.